Mtazamaji wa channel yetu, karibu sana kwa ajili ya kujifunza. Leo tunaendelea na elimu kwa umma kwa ajili ya kuwajuza na kuwafahamisha wananchi juu ya namna gani mamlaka za serikali za mitaa zimeundwa hapa nchini Tanzania. Hapa nchini Tanzania mamlaka za serikali za mitaa zimegawanyika katika makundi makuu mawili. Kwanza tunalo kundi la kwanza ambalo ni halmashauri za wilaya. Halmashauri za wilaya hizi zimeundwa kutokana na sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya sura ya 287 ya sheria. Katika sheria hii ndiyo tunaweza kupata muundo wa halmashauri za wilaya kwa maana ya mamlaka za wilaya. Lakini pia tuna kundi la pili la serikali za mitaa ambalo ni halmashauri za miji, halmashauri za manispaa, halmashauri za majiji. Hizi nazo zimeundwa na sheria yake ambayo inaitwa ni sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za miji ya sura namba 288. Hii sheria ndio inashughulika na halmashauri zote za miji, halmashauri za manispaa, halmashauri za majiji. Kwa maana hiyo sasa hapa tunapata picha ya kwamba halmashauri ndani ya nchi hii ziko katika makundi makuu mawili, kwa maana ya mamlaka za wilaya na mamlaka za miji, na zina sheria zake mbili tofauti. Baada ya kuwa tumeona makundi hayo ya hizi halmashauri, sasa tuweze kuona halmashauri ya wilaya sasa inaundwa na vitu gani? Muundo wa halmashauri za wilaya kwa mujibu wa sheria ni halmashauri ambazo zinaundwa na, kwanza lazima kuwe na madiwani. Madiwani ni sehemu ya halmashauri ya wilaya. Lakini kundi la pili, katika hawa madiwani tunao madiwani wa kuchaguliwa katika kata zetu, lakini pia tunao madiwani wa viti maalum. Hawa wote wanaunda kitu kinachoitwa halmashauri. Lakini ndani ya halmashauri kwa maana ya baraza la madiwani tunao pia wabunge katika halmashauri husika. Kama pana mbunge au pana wabunge, hawa nao ni sehemu ya halmashauri. Maana kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge ni madiwani katika maeneo yao waliko. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna halmashauri ikawa na wabunge wawili, kunaweza kuwa na mbunge wa jimbo, lakini pia kukawa na mbunge wa viti maalum. Hawa wote nao ni sehemu ya kuunda halmashauri ya wilaya. Lakini pia tuna mkurugenzi wa halmashauri. Huyu mkurugenzi wa halmashauri ndiyo anakuwa katibu wa baraza la madiwani, na huyu mkurugenzi yeye hana mandeti ya kuweza kupiga kura katika swala lolote lile. Kwa maana hiyo sasa muundo wa halmashauri unaundwa na madiwani pamoja na wataalamu. Tunaposema wataalamu, kwa maana ya kwamba wakuu wa idara na vitengo. Kwa maana hiyo tunazo sehemu mbili, tuna madiwani na tuna wataalamu. Madiwani wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia tunao wataalamu ambao wao wanaongozwa na mkurugenzi wa halmashauri kwa maana ya management ya halmashauri. Hivyo kutokana na hilo basi tunaweza kupata picha halisi ya kwamba halmashauri kama halmashauri iweze kukamilika, sharti iundwe na madiwani pamoja na wataalamu. Na hii ni kwa mujibu wa sheria zetu za serikali za mitaa zote mbili, kwa maana ya sheria ya serikali za mitaa sura 287 inayoshughulika na mamlaka za wilaya na sheria ya serikali za mitaa inayoshughulikia na mamlaka za miji ambayo ni sura 288 inayoshughulika na miji, manispaa na majiji kama nilivyoeleza. Baada ya kusema hayo sasa, ndugu zangu, kwa siku ya leo Nilitaka niwaeleze na kuelimisha juu ya hilo kama wajibu wetu sisi maafisa mawasiliano serikalini ni kuelimisha, lakini pia ni kujuza na kuburudisha watazamaji na hadhira yote inayokuzunguka katika eneo lako la uongozi au eneo lako la kufanyia kazi. Baada ya kusema hayo, nasema bye bye. Tutaonana tena katika kipindi kingine cha uelimishaji wa umma kitakachokuwa kimeandaliwa kwa ajili yako. Ni mimi afisa wako mwelimishaji John Mlyambate, afisa uhusiano mawasiliano katika halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Asanteni sana.